Ni Mr. Laizer kwa mara nyingine tena, hapa ni Bandika Bandua. Wewe ni bilionea kwa sasa, jamii inakutazamaje?
Jamii wananipenda kwa sababu juzi nimewaambia kwamba nitajenga shule, nitajenga kanisa kwa ajili ya kusaidia. Hizo ni vitu vya kusaidia umma. Na sisi tunashukuru Rais kwa sababu ametupigia fence ambayo haya madini yanayoonekana sasa hivi ni kwamba sisi tuna, ukipata mawe yako unafikisha mahali pa husika. Zamani ulikuwa ukitoa mawe unaweza ukanyang'anywa njiani. Sasa hivi tuna wanajeshi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo inachopatikana inafika kwenye malengo.
Kutokana na unyeti wa tukio hili, waziri wa madini Doto Biteko akiwa na naibu wake Stanislaus Nyongo pamoja na wakuu wa vyombo vya usalama takribani wote wanashuhudia tukio hili. Tetesi zinasemwa na wengine wameonesha kupigia chapuo wazi wazi ya kwamba pengine yote haya yanakuja baada ya kujengwa ukuta.
Kwanza, sera ya madini inataka uchimbaji wa madini ya vito lazima ufanywe na Watanzania kwa mujibu wa sera ya madini. Kwa hiyo hatutarajii kuona mgeni anakuja kama watu wenyewe wanachimba wanapata kiasi hiki. Na hapa tuliwahi kuwa na wageni jamani, na walikuwa wanachimba kwa miaka yote. Mliwahi kuona hata jiwe la kilo 5 wamechimba Wamasai hawa hawa wenye migororo yao. Leo tunapata kilo 9, leo tunapata kilo 7. Unahitaji ushahidi gani mwingine wa kuwapatia wao kushiriki kwenye huo uchumi? Kwa nataka niwahakikishieni kwamba Rais Magufuli na serikali yake, kazi yake kubwa anayoifanya ni kuhakikisha kwamba ninyi Watanzania mnanufaika na madini haya.
Sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tutaendelea kushiriki kikamilifu na kwa uadilifu katika ulinzi wa rasilimali za nchi yetu ili ziwanufaishe Watanzania wote na kuchangia pato la taifa. Pamoja na ukuta huu kusaidia katika udhibiti wa madini yetu ya Tanzanite, bado panahitajika pengine ufungaji wa mifumo mingine ya ulinzi ili kuimarisha ulinzi wa madini hayo.
Baba, mama, jitahidi sana kama unajua kuna mwanao anatorosha madini kupeleka nchi jirani, aache. Kutoacha manake utaharibu maisha. Kutoacha manake utaacha familia yako. Mheshimiwa Waziri wa Madini amezungumza swala la utii wa sheria bila shuruti ni jambo la msingi ili uishi kwa amani na utulivu. Fuata sheria, heshimu sheria na wewe utaheshimika. Asante.
Kutoka hapa katika eneo la mji mdogo wa Mererani wilayani Simanjiro mkoani Manyara, ni mimi Doto Kadoshi, ATV saa 1.